Yes, ni wakati mwingine tena kwa mwanafamilia wa Hekima ya Dereva au Maamuzi Sahihi ya Dereva. Leo tutakuwa tukiangazia nguzo namba 3 ya dereva bora ambayo ni utambuzi. Utambuzi ni nini? Utambuzi ni kutambua. Utambuzi au anticipation, hiyo ni nguzo namba 3 ya dereva bora. Dereva yoyote inatakiwa kuwa mtambuzi. Yaani kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba inatakiwa uweze kulitambua gari lako, uweze kulijua gari lako vizuri, ndio maana ya utambuzi hapo. Utambue aina ya mlio wa gari yako, ili in case kuna mlio tofauti kwenye gari uweze kujua kuna shida gani imetokea kwenye gari yako. Kwa dereva bora unapaswa kuwa mtambuzi, utambuzi wa gari lako mwenyewe kwanza. Unapoendesha, umeanza safari, ukisikia kuna mlio tofauti au harufu tofauti kwenye gari, hii inakusaidia kuweza kufanya maamuzi sahihi kwenye safari yako, kwa sababu utakuwa umegundua shida iko wapi kwenye gari yako, kwa sababu kutakuwa kuna dalili za aidha sauti au harufu ambayo ni ya tofauti. Lakini dereva bora pia inatakiwa uwe mtambuzi kwa habari ya kutambua njia ambayo utaitumia kwa safari yako. Kabla ya safari lazima ujue safari ya kesho naenda point A, natoka point A kwenda point B, na mazingira ya hiyo njia yapoje. Na barabarani hakuna mazoea kwenye barabara, siku zote huwa hatuzoei barabara. Siseme nilipita jana kwa leo nitapita barabara itakuwa katika hali ile ile ambayo uliiona jana. La hasha. Unaweza kuwa nyuma yako tu kuna hali ilibadilika barabarani, aidha kuna mti umedondoka au kuna ajali. Kwa hiyo unapokuja kesho lazima uweze kupata picha ya barabara kwa kesho itakuweje. Na kuna muda mwingine unaweza kukuta hauja safiri kwa muda, njia hiyo hujapita kwa muda mrefu, basi jaribu kutafuta, kufanya utafiti hata wa kuuliza kwa dereva mwenzako au aliyesafiri kabla kwamba hali ya barabara ipoje, barabara ina mashimo, barabara ina kitu gani, kuna vitu gani ambavyo unatakiwa utambue barabarani ili uwe makini katika safari yako. Lakini inatakiwa utambuzi katika mazingira mengine, kama dereva bora ni yule anayetambua au anayepredict kwamba unapokuwa safarini lazima uwe na ujanja wa kuweza kutambua au kutabiri gari iliyo mbele yako, dereva anayeendesha mbele yako, mwenendo wake upoje. Inawezekana mwenendo wake una viashiria vya kusababisha ajali, pengine amechoka, anasinzia, anayumba au amelewa. Kwa uwe mwepesi wa kutambua kilicho mbele yako. Lakini na dereva unayepishana naye anavyokuja, lazima utambue anakujeje, anaendesheje, anaweza kukusababishia nini. Yaani unakuwa una predict, usimwamini yote barabarani kwamba huyu unayepishana naye kwa mwenendo na tabia anayokuja nayo inaonekana hajatulia barabarani, anahama site, anafanya hivi. Kwa ukipredict hivyo inakusaidia kufanya maamuzi sahihi nini ufanye ili uweze kuepukana na hatari ambayo inaweza katokea mbele yako. Kwenye watu wa utafiti au watu wa research wana kitu kimoja wanaita hypothesis. Hypothesis ni nini kwa watu wale wa research wanaofanya research au utafiti? Hypothesis ni kitendo cha kutengeneza majawabu ya lile dodoso ambalo unaenda kulipeleka kwenye jamii kwa ajili ya kufanya utafiti. Unatengeneza majawabu yako kwenye ile questionnaire yako kwamba sababu za ugonjwa wa malaria katika kijiji A ni kutokana na kwamba kuna mabwawa, kuna mbu wengi. Kwa hiyo unakuwa umejijibu wewe yale maswali kwamba hii sababu inatokana na hivi, unakuwa umeshatengeneza. Kwa hiyo unapoenda site kufanya research, tunasema unaenda kufanya testing of hypothesis, kwenda kuthibitisha kile ambacho umekitengeneza wewe. Wewe unakuwa kuna kitu ambacho unakijua umekiweka kwamba hiki ndio sababu, ila unaenda kuprove kwa wale wananchi wakakupe majibu sahihi. Je, yataendana na ile hypothesis yako? Kwa barabarani, dereva siku zote usiende mtupu, nenda na kitu. Yani nenda na hypothesis yako kwamba barabarani kuna matukio mengi, unaweza kukutana na ajali ya kusababishiwa, unaweza kukutana na mlevi yuko barabarani. Kwa hiyo uwe na utambuzi wa kutambua nini kinaweza kikatokea barabarani. Hiyo ni nguzo namba 3 ya dereva bora. Kwa ili uwe dereva bora na uweze kuona maamuzi sahihi barabarani, inatakiwa uwe na uwezo sahihi wa kutambua haraka, kupredict, kutabiri. Kwa hii ni nguzo namba 3 ambayo inaitwa utambuzi au anticipation. Kwa dereva yoyote unapaswa kuwa nayo, uishi katika hiyo, uenende katika hiyo, ili uwe dereva bora sana barabarani. Barabara inakutegemea wewe. Ukiwa wewe bora, ndivyo watumiaji wengine wa barabara watakavyokuwa bora. Asante kwa kuwa pamoja nami katika nguzo hii namba 3 ya udereva bora katika somo letu la hekima ya dereva. Nashukuru kwa kuendelea kunifuatilia na kuwa pamoja na mimi. Tutaendelea katika episode nyingine ambayo tutaenda kuangalia nguzo namba 4 ya dereva bora ambayo ni uvumilivu.
Dereva anatakiwa uwe mvumilivu. Tutachambua hapo unatakiwa uvumilieje barabarani. Asante kwa kunisikiliza, until next episode.